Mimi naitwa Charles Simon Mamba, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma mjini. Mimi niko mbele yenu kwa ajili ya kuzungumzia hii rasimu ya bajeti iliyowasilishwa leo na Halmashauri ya Jiji la Dodoma, vipaumbele vyake na matokeo yake. Tumepitishwa marejeo ya bajeti iliyopita, ni kama yametekelezeka kwa asilimia kubwa, lakini rasimu ya leo imeongezeka kutoka mahali ilipokuwepo kwenda mbele. Yale yaliyowasilishwa, niseme ukweli, chini ya uimara wa serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia Rais wetu Mama Samia, rasimu ya Dodoma imeonyesha uhalisia wa mahitaji halisi ya Wanadodoma. Tangu jana tumesikiliza kwenye chama, leo tumesikiliza mbele ya baraza la madiwani. Mengi yaliyoonyeshwa kwenye rasimu hiyo yanaonyesha mahitaji na matamanio ya Wanadodoma. Lakini rasimu ni mpango, hata bajeti ni mpango. Ambacho tutataka kuona ni ule matokeo ya rasimu hiyo. Haya ni mapendekezo, mara itakaporejeshwa, kama itarejeshwa jinsi ilivyo, je, usimamizi wake utakuwaje? Jambo kubwa ili kufikia malengo hayo, hiyo bajeti iliyowasilishwa, ama pesa kutoka serikali kuu ama mapato ya ndani, tafsiri yake ni kusimamia mapato vizuri. Ukusanyaji wa mapato utatufikisha kwenye rasimu hiyo, lakini kama itakuwa kwenye makaratasi itakuwa haina faida sana, na haya tunayosema kwamba ni nzuri, uzuri wake hautaonekana. Hivyo mimi kwa nafasi yangu kama mwenye ilani natamani sana, na tutafuatilia hatua kwa hatua, kwa sababu tumeelezwa hawa wenzetu ambao wanatekeleza, sisi tutasimamia kuona wao wanakwendaje ili kufikia hayo malengo ambayo tumeelezwa kwenye bajeti hii. Lakini nina matumaini makubwa sana na baraza la madiwani kutokana na rejea ya bajeti iliyopita na hii iliyowasilishwa leo haina tofauti sana, lakini matokeo yake ninayaona kama yanakwenda kuileta Dodoma ya maendeleo, Dodoma ya wote. Mambo makubwa yameelezwa humo, mipango mikubwa imeelezwa, lakini kubwa zaidi nasisitiza kwangu mimi, wao wakazane kwenye kukusanya mapato. Wakifanikiwa hilo, bajeti hii itakuwa imefanikiwa na itakuwa maendeleo makubwa sana katika jiji letu la Dodoma. Kwa ilani yetu sisi tunawashauri wao wanaosimamia utekelezaji, kwa maana ya watumishi, wataalamu, kama watakuwa waaminifu, pesa hizi Mheshimiwa Rais kwa serikali kuu analeta pesa nyingi mno mno jiji la Dodoma, nyingi, na hapana mahali tumefelishwa. Kwa hivyo tunaona kwamba wao wenzetu wakazani kusimamia na sisi tuko nyuma kwa ajili ya kuwafuatilia. Mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuijali Dodoma na Tanzania kwa ujumla.